Tokea mwaka 2018 Selcom Pay ilikuwa ndo sehemu ya kwanza ya uwakala ambayo inawawezesha sasa wale wateja wetu mbalimbali ambao wako sehemu tofauti kuweza kufanya miamala yao kwa kutumia kitu kinaitwa quick response au QR pamoja na till au ile merchant till. Sasa hizi ni aina ya malipo ambayo yanafanyika, kwa mfano kama hizi unavyoziona hapa, hizi ndo QR code. Hizi ndo QR ambazo zinatumika au quick response. Ina maana kwamba kama una simu yako ambayo iko kwenye Android, unakuwa na hii application, una uwezo wa kuskani hapa, alafu ikakuletea sasa kitu ambacho unahitaji kulipia. Kwa Tanzania nzima kuna merchant store zaidi ya 50,000 ambazo sasa zipo na aina hii ya malipo au mfumo huu wa malipo unatumika. Kwa hiyo sasa hii imesambazwa kwa nchi nzima kwa hapa Tanzania ili kuweza kuleta wepesi wa jinsi ya kufanya haya malipo. Na kama hii inakuwa mtu hana ile simu janja, basi anaweza akatumia lipa namba kama hii kwa ajili ya kufanya urahisi wa haya malipo. Kwa hiyo hii inawezesha sasa wananchi wote kwa kutumia mitandao yote ya simu ambayo ipo hapa, ambayo sasa ina ule utaratibu wa kulipia kwa hiyo mitandao ya simu au fedha ambazo ziko kwenye pesa za wallet wanasema, ndio una uwezo wa kufanya sasa wa kutumia process hizi, na process zake zipo pale unapofika process zake ziko nyuma, unaweza ukaziangalia na ukazitumia kwa ajili ya kurahisisha malipo. Kwa hiyo hii ipo kwa nchi nzima na inaweza kurahisisha na ni convenient, ina maana kwamba tunawafikia watu wengi katika kufanya haya malipo. Sasa tumefanya ushirikiano kwa kutumia hiyo Merchant Payments na Mastercard pamoja na NMB. Kwa hiyo kwamba wale wateja ambao ni wa NMB wana uwezo wa kulipia either kwa kutumia sehemu ambazo zina mawakala wa Selcom, au wateja wa Selcom wanaweza kulipia kwa kutumia pale ambako utakuta kuna mawakala wa NMB. Kwa hiyo hii inakuwa inarahisisha. Hapa tumefanya kitu kinaitwa interoperability, yani uwezo wa kufanya mashirikiano ya malipo either kwa kutoka kwa NMB au mtu anatoka Selcom bado ana uwezo wa kufanya hayo malipo. Na hizi ni aina hii ya malipo, kwanza inampunguzia mtu gharama. Kwa hiyo hii inakuwa process hii ni rahisi sana kwamba mtu anaweza akatumia gharama ndogo sana kwa kufanya hivi, kwa kutumia mfumo huu wa malipo. Kwanza ni rahisi, gharama zake zinakuwa ndogo, alafu upatikanaji wake unakuwa ni mwepesi sana. Kwa hiyo sisi tunatoa hamasa kwamba watu waendelee kudownload Mastercard QR ambazo zipo zinapatikana kwenye iOS kwa watu ambao wanatumia Android, iPhone pamoja na iOS, simu ambazo watu wanatumia simu zingine hizi za kawaida. Kwa hiyo kwa mashirikiano haya tungependa kusema kwamba huduma hii ni rahisi, ni rafiki na inafikika kila sehemu ya nchi ambayo tupo.
Kutangaza ushirikiano na kampuni ya Selcom kwenye malipo ya QR. Kama mnavyojua, wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali nenda na wenzio. Kwa kutambua hilo, benki ya NMB siku hii ya leo tunatangaza kushirikiana na wenzetu wa Selcom ambao ni wadau wakubwa kwenye industry ya payment Tanzania. Ushirikiano huu unamaanisha nini? Mnachokiona hapa mbele ni QR tent card. Kuna tent card ya Selcom, kuna tent card ya NMB. Zamani kabla hatujafanya mashirikiano haya, ulikuwa kama una NMB mkononi, ile application ya NMB mkononi, ulikuwa hauwezi kulipa kwenye QR ya Selcom. Na wateja wa Selcom, makampuni ya simu na benki zingine, walikuwa hawawezi kulipa kwenye QR za NMB. Kwa tukajiuliza maswali kwamba kwa nini wateja wetu wanapata matatizo? Kwa tukaingia kwenye mkakati huu na ushirikiano huu madhubuti kabisa kwa ajili ya kuweka wanakiita interoperability. Tunatambua kwamba Tanzania imekuwa ina push masuala ya financial inclusion. Kwa hiyo umoja huu kati ya NMB na Selcom ni jambo kubwa sana kwenye nchi yetu.
Kwa hiyo kuanzia leo tunavyotangaza ni kwamba ukiwa na application ya NMB mkononi, ukienda kwenye vituo vya Selcom ambavyo vimesambaa zaidi ya 80,000 Tanzania nzima, una uwezo wa kufanya malipo, na malipo hayo unaingiza kama mnavyoona hapa. Ukiwa na simu janja unaweza ukascan, kama ukiwa na simu ya kawaida unaweza ukaingiza till number ambayo imeandikwa hapa. Kwa hiyo hakuna excuse ya kutofanya malipo. Na wateja wa Selcom, makampuni ya simu yote Tanzania, wakienda kwenye QR za NMB, vituo ambavyo vimesambaza Tanzania zaidi ya vituo 50,000 vya NMB vya QR, unaweza kufanya malipo kama tunavyoona hapa. Ukiwa na simu janja unaweza kufanya ukascan hii QR au ukaingiza till number na ukafanya malipo. Kwa hiyo hii inamaanisha nini kwenye jumuiya ya Tanzania? Tunafahamu wote kwamba pesa taslimu ni gharama, kuanzia kuchapisha noti, tunajua gharama za CIT, cash in transit ni gharama kubwa sana. Kwa jambo hili nchi yetu ambayo ina wateja makampuni ya simu zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo muunganiko huu kati ya Selcom na NMB ni very strategic kwenye safari yetu ya kwenda kwenye wanasema system ya fedha jumuishi ama financial inclusion. Kwa ni jambo la muhimu sana. Tumekuwa tukishuhudia benki yenu NMB, nafikiri mnafahamu tumezindua vitu kama Master Boda ambapo wateja wetu wa bodaboda, wale bodaboda riders, tumewapatia QR hizi kwa ajili ya kupokea malipo. Kwa hiyo ukipanda bodaboda yako ukiwa na simu yako aina kampuni aina yoyote, unaweza ukafanya malipo kupitia hii QR yetu NMB. Kwa jambo hili ni kubwa sana kwa sababu tunafahamu pesa nayo sio salama, pesa taslimu sio salama. Na hii maana yake nini? Ukilipa kwa njia ya QR, pesa inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya yule anayepokea. Wanasema instant payment. Na wewe unailipa unapata notification, anayepokea anapata notification, na yule anayepokea anapata notification ya malipo na notification ya hela ambayo imeingia kwenye account. Kwa jambo hili ni kubwa sana kwenye jumuiya yetu ya Tanzania, na niwashukuru sana ndugu zetu wa Selcom kwa kukubali kuingia kwenye mashirikiano haya, na sisi benki NMB tunawashukuru sana. Tunasema